Kwamba imeshindikana kuendelea mbele kama mke na mume, ni vizuri kujua ni vitu gani unaweza ukafanya. Usitafute mtu mwingine haraka wa kuziba pengo. Ni rahisi kuona mabaya sana mnapokuwa mmeachana kuliko mema aliyokufanyia huyo mtu katika kipindi chote ambacho mliishi pamoja. Kuachana ni moja ya changamoto kubwa ambayo mtu anaweza kukumbana nayo katika maisha, na jambo hili lisiposhughulikiwa vizuri linaweza kubadili mwelekeo mzima wa maisha ya mtu, mwelekeo mzima wa maisha ya watoto na watu wengine ambao wanahusika na jambo hili. Inapofika hatua ukaona kwamba imeshindikana kuendelea mbele kama mke na mume, ni vizuri kujua ni vitu gani unaweza ukafanya na usifanye kwa ajili ya maisha yako mwenyewe na maisha ya watoto. Sasa unaweza ukajiuliza, je, ni makosa gani ambayo mtu akiyafanya yanaweza kubadili mwelekeo mzima wa maisha ya watoto? Hayo ndiyo ambayo natamani tuweze kujifunza katika siku ya leo. Usitafute mtu mwingine haraka wa kuziba pengo. Kutafuta mtu mwingine haraka wa kuziba pengo la mtu aliyeondoka inaweza kuleta nafuu ya maumivu ya moyo kwa muda mfupi, lakini katika safari ya muda mrefu utaishia tu kuumia vile vile, kwa sababu kwanza ulichagua kutokana na maumivu uliyokuwa nayo, lakini jambo la pili utaishia tu kuachana, kwa sababu baada ya muda maumivu yakipotea utaona yule mtu hakufai tena. Ni vizuri ukafahamu ya kwamba watu wote mnapokuwa mmeachana, kila mtu anakuwa katika mshituko wa moyo. Ni ninyi wenyewe wazazi, ni watoto wenyewe wanakuwa katika mshituko mkubwa sana wa kihisia. Sasa unapoingiza mtu mwingine karibu au unapoingiza mtu mwingine haraka, wale watoto wanaona tumaini lao lilikuwa limebaki, ambaye ni mzazi wewe uliyekuwa umekaa na hao watoto, linakwenda kupotea au limepotea. Kupanda picha mbaya mioyoni mwa watoto kuhusu mama yao au baba yao. Ni rahisi kuona mabaya sana mnapokuwa mmeachana kuliko mema aliyokufanyia huyo mtu katika kipindi chote ambacho mliishi pamoja. Kwa sababu hiyo, unaweza kuanza kutengeneza picha mbaya, kusema mambo mabaya sana kuhusu mama yao, kuhusu baba yao, na ukasahau ya kwamba huyo mtu kwao yeye ni baba au huyo mtu kwao yeye ni mama, lakini kwako alikuwa ni mpenzi wako na wewe ndio ulimchagua, lakini kwao watoto ni mama yao au ni baba yao. Watoto hawana shida yote katika jambo hilo, na watoto hawahusiki katika ugomvi mnaokuwa nao. Kwa hiyo ni vizuri kujenga picha nzuri au kuliacha tu jambo likatulia, na watoto watakapokuwa wamekuwa wao wenyewe waje kufuatia na kuona kwa kina ni kitu gani kilitokea. Usitumie watoto kama fimbo ya kuadhibu mzazi mwingine. Tunapokuwa na familia, kila mtu anachukulia watoto katika namna mbalimbali, kwa sababu mwingine aidha alikuwa anawathamini sana watoto, familia iliyotokea ni watu wanaojali familia, wanaojali watoto, wanaothamini ule ukaribu. Sasa kwa sababu hiyo, unaweza ukatumia watoto kama fimbo ya kumwadhibu au kutumia watoto kumnyima asipate access kabisa kwa watoto. Au wakati mwingine unakuta wengine wanasema baba yako hayupo, alishafariki, au mama yako hayupo, alishafariki, wakati mama yao au baba yao bado yupo. Sasa unapotumia watoto kama fimbo ya kumwadhibu mwingine, unawatengenezea watoto maumivu vile vile, lakini si hivyo, hata wewe mwenyewe unasababisha majeraha kwa mtu mwingine, kwa yule mzazi mwingine, kitu ambacho mbele ya safari kitakuja kugharimu wewe binafsi. Kutumia watoto kufidia upendo uliokosa. Unajua, watu wanapokuwa wameachana, kunatokea utupu mkubwa sana, au kunatokea gepu katika moyo, kunatokea pengo katika moyo ambalo mtu hutamani kutafuta ni namna gani anaweza akaliziba hilo pengo. Sasa njia ambayo huwa walio wengi sana wanaitumia ni kutumia wale watoto kufidia upendo ule ambao wamekosa kwa yule mwenza ambaye ameondoka, na wanafanya jambo hili kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza, mzazi anaweza kuanza kufanya vitu kuliko kawaida kwa mtoto wake. Kwa mfano, anaweza kawa ni baba ana binti, sasa anaanza kusema okay, kwa sababu sasa mama yao hayupo, ngoja sasa nianze kumfanyia huyu binti yangu kila anachokihitaji.
Labda niwe nampeleka saluni mara kwa mara. Lakini ukijaribu kufuatilia na kuangalia kwa kina, si kwamba huyu baba anataka kuonyesha upendo kwa huyo binti wake, isipokuwa ni kutaka kufidia kile ambacho alipaswa kufanya kwa yule mke wake ambaye ameondoka, sasa anakifanya kwa huyu mtoto. Hatari ya jambo hili ni kwamba mtoto huyu ataumia kwa sababu mipaka yake itaharibika. Kwa hiyo usifidie upendo uliokosa kwa mtoto. Ni vizuri kutafuta namna nzuri ya kuweza kuonyesha upendo huu ili kulinda mioyo ya hawa watoto, kuzuia wasijeruhike zaidi. Hayo ni makosa manne ambayo kama mzazi kitokea umeachana unapaswa usiyafanye kabisa kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe na afya ya watoto. Ninajua kuna kitu umejifunza katika somo hili. Niandikie hapo chini nami nitafuatilia na kujifunza pamoja. Uwe na wakati